Girlfriend wangu.
Edward, mi nani?
Sishamweleza niambie, kwani shida iko wapi?
Mi girlfriend, sio?
Yaani mchumba wangu.
Okay. Kwa hiyo huyu ndio huyo mgonjwa aloparalyze, sio?
Sasa bibi, hayo yametoka wapi?
Mhm.
Tuloyaongea na yeye yanahusiana nini?
Alafu ndio inavyoonekana kwamba kaparalizia humu humu ndani kwangu. Na usikute kaparalizia mule kwenye kitanda ambacho tunacholala mimi na wewe. Sio paralyze mule, sio?
Haya yanatoka wapi? Mtu amekuja umjui, kajia nini? Ana shida gani?
Kilichomleta Edward.
Sasa si ndio?
Kweli.
Naomi, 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 Naomi. Vitu gani unafanya hivi? Bibi, mtu hujui amekuja.
Sikuongea na wewe. Kwa hiyo wewe yule ndio alikusababisha uwe busy, usiwe na time na mimi, sio?
Sasa
Yaani Edward, yaani Edward, sijui unataka nini kwangu. Unataka nini kwangu Edward, ha? Kama mapenzi nakupatia, kila kitu unapata kwangu, unataka nini Edward? Ha?
Sasa kwani bibi, tatizo liko wapi?
Umeona Mungu alivyokulani? Umeona Mungu alivyokulani? Huyu ndiye anakusababisha wewe uwe busy, usiwe na time na mimi, kazi kumfikiria huyu, sio? Edward, unataka nini kwangu? Eh? Unataka nini? Kama mapenzi nakupa, unataka nini Edward? Unataka roho yangu? Mapenzi yote nayokupa, kila kitu nachokupa, unataka nini? Niambie basi. Nini unataka nini? Okay. Asante, nashukuru. Yaani umejificha leo hii mwana bora unaonyesha wazi kwamba hauhitaji kuwa na mimi na ndio maana simu yangu hutaki kupokea, sio? Basi sawa, endelea. Mimi na wewe, basi live your life.
Sapna! Sapna!
Jua kingine, maana mi nimesikia chanzo cha mdogo wangu kulia ni wewe. Nafikiri bado hujakuwa mwazi kwa nini mdogo wangu alikuwa analia.
Swala la Naomi kulia huwezi jua kwa sababu yule ni msichana. Maybe amejisikia vibaya. Sipo kwa ajili ya kumchezea. Shaka ondoa.
Waingereza wanasema between right and wrong there is a garden. I will meet you there.
Unatoka wapi wakati mimi nimemwona Richard anatoka humu ndani kwako Edward?
Sasa kuja ukae nikusimulie kilichotokea nini.
Kwa hali niliyoiona nasubiri hata kusimulia.
Njoo basi kwanza ukae ujue ninachotaka. Ndio maana mimi nimekuita.
Wewe ujue nimeshtuka. Nimeshtuka mimi kumuona huyu mtu anatoka humu ndani.
Yaani mimi mwenyewe hapa unavyoniona akili yangu haiko sawa.
Sasa kuna nini kimetokea?
Jamaa mimi mwenyewe sikujua kama anaweza, sijui amepajua vipi. Jamaa amekuja hapa, ametaka kujua nimemfanya nini ndugu yake. Nikamweleza kilichotokea ni nini, ni mambo tu ya wanawake wakatokea, lakini hakuna chochote kibaya kilichofanyika.
Sasa akajibu nini?
Alichotaka kujua ni msimamo wangu ni upi kati ya hao watu wawili.
Wewe ukamwambia?
Yupi? Sikasema bana, kumbe nimejua kinachokuweka bize, huna lolote, huyu ni mwanamke.
Kumbe ilikuwepo fumanizi kubwa hapa eh? Hakupigana.
Lakini hakupigana. Yule mdogo wake nani ameondoka? Mdogo wake Richard hakukaa, yani kaaga dakika 2 bwana, mimi naondoka. Nataka kumzuia. Yaani nilikuwa mdogo mbona kama Piriton. Na huyu naye kuona vile
Lakini ngoja. Na kaposho fulani hapa nimekuja nako.
anaanza tena kunijaza ujinga.
Na sio ujinga, nakupa posho alafu pia nataka unielekeze anapokaa ili niweze kwenda nikaongee naye, na pia kama hautojali naomba ipete niende naye, kwa sababu kama hivi tayari ameshaivua. Edward, sisi wanawake utamvisha nani?
Utamvalisha nani?
Kwanza mimi nakuja na kidole changu akiingia hapa, utakaa nayo kama pambo.
Hii kitu lazima iishe.
Yeah, nisaidie Lisa. Si unajua mimi
No, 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 hamna cha kukusaidia, mimi naenda kufanya kila kitu.
ndo nimefika pale.
Oh.
Ndoa inaondoka hivi hivi.
Wewe unaniamini au uniamini mimi?
Mimi nimechanganyikiwa. Nisaidie Lisa bwana. Nakuamini.
Wewe Edward, mimi nashindwa na kitu. Mangapi tumefanya sijawahi kuchemka. Nije nichemke kwenye ile la pete tu kumweka sawa yule demu. Kama hutaki basi ndio hivyo, lakini mimi nakuhakikishia mwanamke wako anarudi. Shika mkono. Shika mkono Edward. Utakuja utaamini mwenyewe. Alafu yani utakaa chini useme yes, kumbe Lisa bonge la sterling. Sasa hii posho ninayokupa haiko katika yale mahesabu yetu.
Tengeneza.
Hamna, si unajua katika hali ya kupozana na nini, wewe amekukuta majanga wewe.
Kwa sababu jamaa anajifanya panda mori na yeye kama sijui Masai sijui nini, mimi nitakuua sijui nini.
He. Oh.
Usicheze na mdogo wangu, bora ucheze na mimi.
Usiniambie. Alafu nimesahau kitu. Naomba hii pete uniachie niende nayo.
Eh, bana muombe bana hapa.
Kwa sababu kama hivi kakuachia wote ndamvisha nani tena? Pete ushamvisha yule, ndamvisha mwanamke gani tena?
Tena ndo nimefika ndugu yangu.
Tena maaba nichinje.
Kwa hiyo nje ya kazi.
Hiyo ni nje ya kazi, katika hali ya kupozana tu. Ila mwenzangu, hii nini sakata la leo mimi sitaki hata nirudie. Maana nimejiuliza maswali, ndugu yangu kachinjwa mle ndani.
Ah, wewe acha tu. Basi naomba ujitahidi kwenye hilo na sio ya kucheka. Ungekuta watu humu kuna damu nini zinatokea.
Sio kucheka.
Eh.
No, nimefurahi tu kujua na leo umepata cha kucheka.
Huyu ambaye ni Vero, si unajua? So na mimi I will make sure unakuwa na mtu ambaye unampenda, unaishi naye, unakuwa na watoto. That's it. We were born to have generation, si ndio? Alright, be happy then. I need you to smile, sitaki ulie.